Na unatoka hadharani macho makavu unaridhika. Haya, jana wamesemaje? Tunaomba radhi. Oh, unajua ule ulikuwa ni muhemko tu, sijui nini. Dr. Mo kwa hapa namtaja jina sababu amejidhihirisha mwenyewe, ametoka hadharani. Dr. Mo ni mtoto sana. Hata miaka kama na miaka 40 plus nahisi labda, lakini ni mtoto sana. Ameijua Simba lini? Mpaka leo awe yeye ndo anaifahamu Simba kupita maelezo. Huyo GB 61 aliyeomba radhi hivi siku ile juzi akiongea ule puuzi, aliona kwamba maana juzi amesema tunakoelekea tufunguliwe akili. Watu wapenzi wa Simba na wanachama msio wapumbavu, fungukeni akili. Ja, vipi yeye jana akili imefunga? Yeye ndio jana akili mbona kwake imefunga? Ndio hawa ndio ameshafunguka zaidi. Haya. Kuna huyo mtu mwingine huyo kakaangu mpare mwenzangu. Mtu wa sala huyo. Mpare mwenzangu. Amesema sasa hivi tunadaiwa bilioni 87. Ikifika 2030 tunadaiwa bilioni 500. Haya. Kwa hiyo bilioni 87 imelipwa mpaka leo mnaomba radhi. Ni upumbavu, ni ujinga, ni njaa. Simba inaumiza watu wengi. Hawa wanaoleta hizi chokochoko zisizokuwa na maana ni watu ambao wana free pass, wanaingia uwanjani bila kulipa nani kiingilio, wana free pass. Pakitokea safari wanapewa hata tiketi za bure za kusafiri. Ndio wao wanaangalia mwanaume gani ananipa tiketi. Mwanaume ananipa tiketi ni Mangungu, nitakufa naye. Mwanaume gani ananipa tiketi? Mwanaume anayenipa tiketi ni nani? Ni Mo nani? Kundi la Mo, nitakufa naye. Hakuna mwenye ukweli, ndipo kinatuhukumu Simba sasa hivi.
Bwana mzee wangu, nimalize na ngwe hii bwana. Young Africans nao saa 4 wanatupa tiketi yao kwenda kwenye michezo ya michuano ya kimataifa. Sare itawafanya wafuzu kuelekea katika michuano ya kimataifa. Kama mchezo wao wa mwisho watamfunga JS Kabylie hapa katika uwanja wa New Amani Zanzibar, Guantanamo. Lakini pia vile vile ushindi wa aina yoyote utakuwa unaipa faida Young Africans, ili kama Young Africans asifuzu kuelekea hatua inayofuata, na itamlazimisha aweze kufungwa goli zaidi ya 2 ndizo zitakazomfanya Young Africans kutofuzu kuelekea hatua inayofuata. Mnawaona Young Africans katika ardhi ya ugenini, wasipokuwa na mashabiki leo katika uwanja huo, wanakwenda kuitumia uwanja huo na nafasi hiyo kiasi gani kwa namna ambavyo wanaifahamu Young Africans?
Kwanza mimi ni mpenzi wa Simba. Simba anacheza saa 1. Lakini hujaona umuhimu wa kuniuliza swali la Simba kucheza saa 1.
Tayari ndio maana nimekuuliza mzee wangu.
Hujaniuliza swali la Simba kucheza saa 1. Kwa kuwa umenilazimisha kuniuliza swali la Yanga, nitakujibu. Mimi ni mwanamichezo. Najua ushabiki, maana ushabiki, na najua faida ya michezo. Tukipoteza nafasi zote za kutolewa, zile nafasi 4 za mwakani tunaweza tukazikosa. Alafu hakuna kitu kibaya kama kumwombea mwenzako njaa alafu anaendelea kutajirika. Yaani wakati unamwombea mwenzako njaa, yeye anaendelea kuwa tajiri. Wewe ambaye unamwombea mwenzako njaa unabakia ukibangaiza na shida zako. Kwa hiyo wakati ufike sasa tuseme Yanga aenda akacheze, apate mafanikio, asonge mbele, arudi tusutane, sababu hata akirudi kusutana kuko pale pale. Arudi tusutane wenyewe, lakini tuilinde nafasi yetu ya timu 4. Mimi nawaombea. Japo wakitolewa sintasikitika, lakini wakipita sintacheka, lakini nitashukuru nafasi zetu bado zipo.
Umezungumza kuhusu Simba, tuzungumzie hapo.
Simba.
Umestaki kidogo.
Unajua ukiongelea Simba sasa hivi unatakiwa uwe na moyo wa chuma. Usipokuwa na moyo wa chuma huwezi kuongelea Simba, sababu kila mtu anataka kusikilize umeongea nini. Na kinachoulizwa swali la Simba siku hizi watu wanataka yatokee majibu ya hapana tu. Majibu ya ndio, yani majibu mazuri watu hata waandishi hawayataki, naelekea yauzi. Lakini Simba tuna kibarua kigumu. Ninachosema tuwe tukacheze, tuilinde heshima yetu, tuangalie mwakani. Na nimekumbuka kumbe kweli uniuliza hili swali. Ndio sasa nakumbuka vizuri nilivyovurugwa.
Mashabiki wa Simba mmeanza kama
Kweli uliniuliza, nimekumbuka nilijibu nini.
mashabiki wa Simba mmeanza kuvuruga.
Sio tumeshavurugwa. Yaani sasa hivi tumevurugwa ndugu yangu. Sasa hivi hatujui kama kuna timu Angola.
Sasa hivi tunaangalia Kamwe kaongea nini, sijui nani kaongea nini, ili mwingine naye atoke ajibu nini, sijui nani kaongea nini, kiongozi kafanya nini ili aweze kupigwa. Yaani imekuwa ni shida shida. Kwa hiyo naomba Simba hata nyinyi mnapotuhoji mjaribu pia kutuombea na heri pia. Msituombee shari tu.
Mzee wangu jasusi wa Ally Kamwe ni nani mzee wangu?
Hawa waliotoka juzi hawa 11 hawa. Hawa ndio walikuwa majasusi hawa. Hakuna jasusi mwingine. Hawa ndio walikuwa majasusi. Leo wanaomba radhi kinafiki ili kesho waendelee kupeleka habari. Nitasikitika sana na nitachukia sana kama uongozi hautachukua hatua kwa hawa watu waliofanya ule upumbavu wa juzi. Wale sio watu wa kuwafikiria, wala sio watu wa kuombea msamaha, wala sio watu wa kukaa na kusema thamani yao tumeisikiliza. Wao wamesema kinywaji cha mwekezaji kina sumu, wawajibike na hiyo sumu. Wao wametumia nembo ya nani? Ya Simba bila ridhaa ya Simba, wawajibike na ile nembo. Wao wametumia nembo ya mwekezaji wa jezi bila ridhaa yake. Kwingine kote tuwasamee, lakini hapa kwenye kibiashara sheria ichukue mkondo wake. Hata mimi mtu akichezea biashara yangu, si nitakubali thamani yake, sababu nitamwambia nimekusamea, lakini nakufa njaa. Hii iwajibishe ili iwe fundisho kwa watu wengine. Mimi sijawahi kusema kwamba Mangungu ajiuzulu. Nasema Mangungu kwa hivyo anavyotupeleka, Mangungu hatoshi kutuendelea kutuongoza. Mangungu hatoshi kuendelea lakini akiweza kutimiza haya ambayo sasa hivi nilikuwa nikiapigia kelele kwamba Mangungu atoke hadharani aseme. Umemsikia juzi jana Magori amesema. Ile sasa ndio inatakiwa. Hata upande wa uwekezaji hatutakiwi kusemea, lakini pia nao walikuwa na upumbavu mwajaa. Hawajawahi kutokaga nje na wao kusema, japo wanaongeaga juu juu. Tokeni nyinyi viongozi, semeni, sio mtume mamfreza, sio mafeza, sio mamfreza ndio muwatume waje kuwasemeni. Wale ni nani? Mwanachama au mpenzi anaongelea mambo ya ndani ya uongozi, yeye ni nani? Hata hivi vikao tunavyoviweka hivi, mnavyokuja kutuhoji hoji hizi, tunajieleza hivi, hii bado sio sheria. Sababu ukinihoji, ukiniuliza, natakiwa niongee swala la uongozi. Sio kazi yangu. Viongozi wapo.
Sisi tunataka kufahamu maoni yako.
Naweza nikaongea sasa hivi nikaambiwa nimeingia ndani ya uongozi, nikatakiwa nitoe ushahidi. Ni kesi nyingine. Kwa hiyo hawa watu wanaojaribu kutuma watu kwenda kuwaelezea habari za uongozi, kuwasema wao, hizi zitatufanya kila siku tukiongea, mtu ukija na mada kuuliza maendeleo ya mpira, tunakuja na mada ya uongozi wetu. Matokeo yake mada inayokuleta inasaulika, mada iliyoko hapa ni ya kulalamika tu, kulalamika tu, kulalamika tu. Natumaini sio sawa.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.